Bana, leo ndugu wapenzi watazamaji, tunatembelea tembelea wasanii katika wasanii wale ambao wanashuti tamthilia zao. Leo tulikuwa tupo mtaani mtaani tunawatembelea baadhi ya wasanii na tumebahatika kuja kwa msanii mmoja hapa ambaye anashuti for tamthilia. Kuna tamthilia fulani tulimuona hivi ya mwezi wa Ramadhani inaitwa Maadili pale MSIZIRO TV YouTube. Kuna tamthilia nyingine kama Kivuli, na leo tumejaribu kumtembelea ofisini kwake. Tupo ofisini kwake kama mnavyoona hapa. Ni duka hili la nguo, kuna t-shirt hapa kalikali, kuna t-shirt kama kuna jeans hizi za watoto, t-shirt za watoto, t-shirt za watu wazima. Inaonekana ni msanii ambaye mkubwa sana, kajiwekezea katika mambo mengi kama mnavyoona hapa. Maana msanii sio wa kuchezea, t-shirt moja kali sana hizi yani. Na leo tumekuja kwake hapa, tutahojiana naye maswali mawili matatu kama mnavyoona ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha mambo ya tamthilia. Msije mkasema ni muuza duka, huu ni msanii mkubwa ambaye kajiwekezea katika biashara. Ina maana kumbe ni msanii lakini nje ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo bila kupoteza muda hapa tukague kwanza hizi nguo zake, t-shirt moja kali sana ni kama mnavyoona ndugu wapenzi watazamaji. Yani da kubali sana sana sana, kubali sana hizi t-shirt. Ona da nimezipenda sana. Nikiondoka hapa kwa sababu ni msanii wetu. Msanii wetu nitafanya mpango hapa, nikiondoka nitafute t-shirt. Da, t-shirt moja kali sana kama hizi nyeupe hizi. Hebu ona kama hii eh. Hebu ona hii jamani, hebu ona t-shirt hii. Da, oya. Hatari sana. Wasanii bana na faida, hebu na mimi nitajitahidi niwe msanii. Hatari sana hizi t-shirt ndugu yangu. Da, kama tulivyo. Pia bila pia kuna mashati kumbe hapa tulikuwa sijaona. Pia mashati hapo makali makali sana. Kama mnavyoona ndugu wapenzi watazamaji. Kwa hiyo tujitahidi sana, mbali na kazi zetu tunazozifanya, tuwe na kazi nyingine za ziada huko nje. Yaani huyu ni msanii lakini hajajikita katika sanaa moja kwa moja, pia ni mfanyabiashara kama tunavyoona. Na nahisi hapa alikuwa na maabaya, maabaya yameisha, bakia t-shirt. Tupo naye hapa mwenyewe, tupo naye mwenyewe hapa. Tutakaa naye hapa, tutahojiana naye maswali mawili matatu. Biashara yake nzuri sana, nimeipenda sana. Ndugu wapenzi watazamaji, kama mnavyomuona ndo msanii mwenyewe ni huyu, tupo naye hapa. Tutakaa naye hapa, tutaongea naye maswali mawili matatu hivi, yatakapoendelea basi inshallah tutajua itakavyokuwa, nini amefanya, ni plani gani kazifanya fanya mpaka ikaja kuwa hivi. Maana yake na mimi nahitaji mafanikio bana. Unaambiwa siri ya mafanikio, ukimuona mwenzio kafanikiwa usimchukie, ila mfate muulize kapitia mapito gani ili na wewe uweze kufanikiwa kama aliyofanikiwa yeye. Basi haina shida, tutamhoji maswali mawili matatu hapa ndugu yetu msanii. Kama kawaida tupo katika kipindi chetu cha mambo ya tamthilia zetu, tunatembelea tembelea wasanii kidogo leo. Na leo tumekuja kwa msanii mmoja ambaye anapatikana Tanga, ila sijajua Tanga sehemu gani, maana Tanga ni kubwa. Nitamuhoji mwenyewe ataniambia anapatikana wapi, anaishi wapi. Karibu sana ndugu msanii mwanadada, karibu sana katika kipindi chetu. Karibu sana. Bila kupoteza muda dadangu, kwa majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Shani Collection.
Shani Collection. Jina lako zuri sana Shani, unakaa unafutafuta sana.
Amna.
Itakuwa labda jina la utani. Dadangu Shani, unaweza ukawaambia watazamaji wangu katika mkoa wa Tanga huu unapatikana katika sehemu gani?
Katika mkoa wa Tanga huu unapatikana maeneo ya Magaoni, mkabala na jengo la Coast la zamani ambalo lilipokuwa mwanzo.
Sasa dada Shani, na imani wewe ni msanii mkubwa sana. Msanii mkubwa. Sasa katika tasnia ya sanaa yako unaweza ukawaambia watazamaji wangu ni kitu gani wewe ambacho kilikupelekea mpaka ukaamua kuingia katika sanaa?
Cha kwanza yani kilichonipelekea kuingia katika sanaa ni mtu yani unaangalia hali halisi na wewe mwenyewe jinsi ilivyo, unapendelea nini katika tasnia ya sanaa na uwezo upi ulionao katika tasnia ya sanaa.
Sasa wakati unaingia katika sanaa na una wazo la kuingia katika sanaa, haikukuia vigumu kwamba sanaa hii inaingia kweli nitaiweza? Yaani hujawa na ile mawazo mengi kwamba sanaa hii jamani, haikukuia vigumu katika maswali hayo?
Mwanzoni kweli iliniwia ugumu, lakini kwa sababu unapenda kitu kiko moyoni, inakulazimu ufanye ili uiaminishe jamii kuwa yani unaweza kutengeneza kitu ili kuwafundisha watu na jamii kwa ujumla.
Pia unaweza ukaambia watazamaji wangu, kwa sababu tunaishi katika mambo mengi, tunafuatilia tamthilia nyingi, alafu pia vipaji hivi vinatokea mbali sana. Sasa ni kitu gani wewe kilikupelekea, au labda anaweza kaa ni mtu akakwambia ujue Shani wewe una kipaji, akakuweka chini, bana wewe una kipaji.
Una kipaji bana cha kuigiza, fanya hivi na hivi na hivi na hivi, unaweza ukaja kuwa mwigizaji mkubwa sana. Ni mtu gani au ni akili yako tu mwenyewe ndio ilikupelekea kwamba mimi naweza?
Amna, unakuta saa nyingine yani kwa jinsi unavyoona sahihi, usahihi wao kwako ulipo ndio inakupelekea wewe kutafuta sanaa jinsi unavyoiendeleza. Wengine huwa wanapitia katika mafundisho ya kusoma, wengine huwa wanazaliwa na vipaji, inategemea. Kwa upande wangu mimi nimependa sanaa. Nimeona sanaa ni jambo ambalo linapelekea nipeleke mafundisho makubwa sana katika jamii.
Sasa dadangu, unaweza ukawaambia watazamaji wangu pale ambao tunatuangalia sasa hivi kupitia YouTube channel yetu pale, ni tunasema ni tamthilia gani au ni movie gani wewe yani ndio ilikuwa ya kwanza kwako kuigiza katika tasnia ya sanaa toka umeanza kuigiza?
Movie ya kwanza mimi kuigiza nilikuwa ni Kivuli. Niliigiza movie ya Kivuli kama muhusika ambaye nilikuwa nani nakuja na kupotea ili kuwafikishia watu ujumbe.
Sasa tunajua katika mambo ya kuigiza igiza haya changamoto nyingi waga zinatokea. Kuna ile fikra, unajua uje ukiwa ndo kwa mara ya kwanza unakutana kitu ambacho hujawahi kukutana nacho. Kuna ile hali fulani inakuja kwamba shafanyaje hivi, nitaweza kweli? Alafu unakuja kuwekwa wewe kwa kucheza kwako pale unacheza kama uwezi, kwamba mimi nimecheza tu, sio kama nitaperform. Alafu baadaye anakuja mtu anakuambia da bana, wewe umecheza vizuri sana, jitahidi jitahidi utafanikiwa. Je, ni ugumu gani wewe ulikuja katika akili yako ndio mara ya kwanza unaambiwa cheza sehemu fulani? Ni ugumu gani ulikuja?
Kwa mara kwanza unaambiwa yani lazima utajijengea ile hofu na uoga katika tasnia. Mimi naonekana yani naelekea kuwafundisha watu. Kipi kitakachopelekea watu waamini kama mimi nawafundisha? Kwa ina maana unajikuta yani unaingiza ile hofu, lakini kwa sababu una nia na hicho kitu unakuwa unafanya kwa jinsi wewe unavyoweza. Na unafanya vipi ili uweze kuperform vizuri katika hiyo movie? Lazima yani upate karakta ambayo itakujenga wewe na yani wewe jinsi ulivyo na movie unaenda kuigiza ili ucheze kwa umakini.
Sasa mfano hapa saizi mimi nakuja na movie yangu nikakwambia bana, mimi nataka uigize mchawi au uigize jini au uigize mtu mwenye roho mbaya, roho mbaya sana. Karakta gani ambayo kwako hapo utaona nyepesi, mchawi, jini au mtu mwenye roho mbaya? Karakta gani kwako ambayo utaona ni ya kawaida? Au zote zitakubabaisha?
Yani yes, character zote naweza kucheza, kucheza roho mbaya naweza, uchawi naweza, inategemea na movie yenyewe inataka nini. Kwa sababu wewe kama mwigizaji character utakayopewa utaangalia ni kwa ni move, yani utamove vipi katika ile character ili kuwavutia wale watazamaji wako.
Kwa hiyo wewe ubabaiki tena, yani swali inakuja fresh, unaigiza fresh, mtu anakuja wewe bana, utaigiza, unakubali kabisa bila shida.
Ndio.
Sasa ni unaweza ukatuambia toka katika tasnia sanaa yako ni miaka mingapi hivi sasa toka umeanza kuigiza na wasanii?
Siwezi kusema uongo wala ukweli, huu ni mwaka wangu wa kwanza katika kuigiza katika tasnia.
Lakini umeperform vizuri.
Namshukuru Mungu kwa upande wangu mimi nimeona nimeperform vizuri, ila sijajua kwa upande wa watazamaji wangu wamenichukuliaje na wamenipokea vipi katika kufuatilia kwao tamthilia zangu.
Alafu mimi nafuatilia sana movie zenu. Kuna movie moja hivi niliona ya Kiislamu mwezi wa Ramadhani umeigiza. Wewe ni ulikuwa na ujue ustazati fulani hivi. Yaani unafaa sana kuwa ustazati wewe. Si ustazati mzuri lakini.
Alhamdulillah kweli nimesoma. Lakini siwezi kusema katika nilosoma nimesoma sana, kwa sababu wapo waliosoma, ni vitu vingi wamesoma, lakini mimi kidogo alhamdulillah Mungu kanijalia nimepata pata.
Unafaa sana kutoa ushauri, toa ushauri. Mimi najua wale waacheni tabia zao mbaya mbaya. Na wale vijana unaishi nao mtaani.
No, hapana, tumekutana katika tasnia.
Kajua unaishi nao mtaani. Kwa hiyo wajue kabisa.
Kuwajua na wajua na wafahamu, sema tu ni hivyo kwa sababu ya tasnia na tumekutana humo.
Sasa bana, ndugu mtazamaji, tuko na dada yetu hapa Shani, tumeongea naye mambo mawili matatu, katueleza jinsi alivyopitia. Sasa unaweza ukatuambia kwa haraka haraka kwa kumalizia, kuna kama dakika 3-4 hivi, kwa speed speed kidogo, ni changamoto zipi ambazo zina, kwa sababu tunajua katika familia zetu hizi Ubabaishaji mwingi. Unaweza ukachoka, baba mimi nataka jambo fulani, baba naye akakataa. Baba mama mimi nataka nifanye jambo fulani, mama naye akakataa. Familia, kwa hiyo utakuta labda katika familia ni watu wachache ambao wanakusupport, yani wako upande wako wewe. Changamoto kama hizo wewe zinakutokeaga?
Changamoto kama hizo kwa sasa bado hazijanipata, ila kutokana na familia yangu wanajua nini nafanya, yani wamenipokea kwa kweli kwa sasa, ila sijajua baadaye changamoto jinsi zitakavyokuja kuwa nyingi, ila huwa tunazipokea.
Kwa ina maana wazazi wamekufungulia kwamba wewe nenda bara, tunaelewa unachokifanya, basi kafanya.
Namshukuru Mungu ameitika kwenye jambo hilo,
Basi ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kwa kumalizia na dada yetu hapa, tunaweza tukamuuliza kama swali moja hivi au mawili ya mwisho. Unawashauri nini wasanii wenzio ambao wanakuja kuja hivi karibuni katika sanaa, na wao wengine wanakwambia sanaa ngumu, wengine si sanaa iko hivi, mambo mengi. Unajaribu kuwashauri nini? Kwa sababu katika sanaa watu wanafuata mambo mengi. Kuna mwingine msanii anakuja anakwambia wewe, mimi nataka nilipwe, akati ile hali yeye yupo katika kutengenezwa. Umeona, yani mtu anatengenezwa aje kuwa msanii mkubwa, lakini pale pale anataka alipwe. Mwingine anakuja katika tasnia kiogaoga, mara kaja leo kaacha. Unawashauri nini wasanii wenzio ambao wanakuja kuja yani katika eji ya sanaa na wanachipukia chipukia?
kwa sababu sisi ni, hata mimi mwenyewe bado ni mtu ambaye nachipukia kwa sasa. Yani nawashauri, yani kama umeamua kuingia katika tasnia, uwe na moyo mmoja, kwa sababu kazi ya tasnia ni kama kazi nyingine. Unapoweka nia katika kazi yako ndo mafanikio yako, kwa sababu watu wanakuandaa kwa sasa ili uje kufanikiwa baadaye. Yani inapaswa yani wewe uweke ile nia ya kweli na ya dhati ili upambane katika tasnia na uweze kufanikiwa kwa baadaye.
Bana katoa ushauri mzuri sana. Nina imani mmemsikia ndugu wapenzi watazamaji, bila kubisha kabisa. Wasanii nimewatembelea wengi leo, ila huyu kapiga neno moja hili limelelewa sana la mwisho mwisho. Piga neno limelelewa sana la mwisho mwisho. Kwa hiyo bana dada yangu mimi bana mtazamaji wangu, watazamaji wangu nyie, hebu kwa nini yani wananisemaga sana mtandaoni? Tupa comment, oh, kwa nini uoi? Angalia ushakuwa mkubwa, fanya mpango uoe. Dada wewe umeolewa? Labda anaweza jamani watazamaji, sasa leo mtatuma comment zenu, kama ananifaa huyu dada basi ndo nitaoa huyu. Dada wewe umeolewa?
Mimi no, sijaolewa.
Watazamaji wangu jamani, comment hizi zipo, yani tumeni comment kama atafaa ataniambia oh, brother huyu anafaa. Kwa hivi kwa mnavyomwangalia huyu sister, hebu tumieni comment kama anafaa au hafai. Kama anafaa zitakuja nyingi, basi sasa mimi naenda kumuoa. Hivi comment zikija nyingi anafaa, utakubali kuolewa na mimi?
Ili katika swala la ndoa ni jambo jingine, maana katika masuala ya kuolewa ama kuoa ni ule utayari wa mtu na unaelekea unampenda vipi huyo mtu na mna mahusiano gani katika hilo jambo.
Kwa maana ushakataa tayari.
No,
Ushakataa au si? Sasa ushakataa?
hapana, sio kukataa, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza ndo unaniambia, huwezi jua labda huenda ikawa niko kwenye mahusiano au la. Yani kuna mambo mengi katika maisha.
Mengi mengi sana. Bana ndugu zangu wapenzi watazamaji, mimi kama mtangazaji wenu, hamje kuniuliza jina langu kwanza kwenye comment, hamnijui jina. Bana mimi leo nawatajia jina langu. Kwa majina yangu naitwa Bwana Chingi au andika Mr. Chingi. Ndo majina yangu leo. Toka vipindi vimeanza, hamje kuniuliza jina langu jamani. Bila kumsahau kameramani wangu pale nyuma ya kamera huyo bana Matetemeko, Mr. Matetemeko anakiwasha sana huyo bana, kamera hatari sana. Yani kameramani fulani hivi ambaye hana mambo mengi, hana mbambamba. Yuko vizuri kwa kweli, yuko vizuri. Kwa hiyo pia naye atafuta soko, kama kuna mdada huko nitamtafutia mdada mtandao, kwa sababu najua naye anataka kuoa, atataoa naye bila shaka. Bila kupoteza muda, ndugu zangu wapenzi watazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ndugu yangu dada Shani, hebu aga watazamaji wangu kwa kuambia kwa heri. Tutakutana siku nyingine. Maana